Mheshimiwa Spika, pamoja na michango mizuri ya waheshimiwa wabunge, nikushukuru sana wewe Mheshimiwa Spika, niwashukuru maafisa pamoja na maafisa na wenye viti wote wa kiti chako kwa kusimamia vyema mijadala hii kuhusu wizara hii kwa siku hizi zote mbili. Niendelee kutoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Timotheo Paul Mnzava, mdogo wangu, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii, kwa kuchambua na kujadili taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya wizara hii ya Maliasili na Utalii kwa mwaka wa fedha 2022/2023 na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Spika, wizara imepokea na kuchambua michango kutoka kwenye kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii, lakini pia tumechambua michango ya waheshimiwa wabunge waliochangia 57 na mheshimiwa mbunge mmoja amechangia kwa maandishi. Jumla michango 58 tumeipokea. Mheshimiwa Spika, kabla ya kujielekeza kwenye baadhi ya hoja, chambilicho wahenga mcheza kwao hutunzwa. Napenda kusema hapa na kuunga mkono wa Tanzania wenzangu kuipongeza timu ya Yanga, lakini vile vile Mheshimiwa Spika, vile vile nimpongeze sana Rais wa Yanga Engineer Hersi Said kwa kuendelea kuitangaza vyema nchi yetu nje ya mipaka ya Tanzania na dunia kwa ujumla kwa kushika nafasi ya pili kwenye fainali za kombe la shirikisho barani Afrika, sambamba na kutoa mfungaji bora na golikipa bora wa mashindano hayo. Mheshimiwa Spika, hatua hii imewezesha brand ya Tanzania kuzidi kujulikana katika mataifa mbalimbali na hivyo kuchochea hamasa za watalii na kutoa mataifa mbalimbali kuja kwenye vivutio vyetu Tanzania. Kwa ushindi huo, Mheshimiwa Spika, wizara yangu inatoa ofa. Inatoa ofa kwa wachezaji na viongozi wa klabu ya Yanga African. Baada ya kazi hiyo ngumu, tutaratibu pamoja na viongozi wao kutembelea hifadhi ya taifa ya Serengeti na hifadhi ya Ngorongoro. Mheshimiwa Spika, utaratibu huu tutaufanya watakapokuwa mapumziko. Sambamba la hilo, ninaomba nichukue fursa hii kuwakaribisha mashabiki wote wa Yanga kwenda kujumuika pamoja na wachezaji wao katika safari hiyo katika tarehe itakayotangazwa na utaratibu utakaowekwa ziara hiyo. Ziara hiyo, Mheshimiwa Spika, tunaomba ipendekezwe iitwe kwa jina la The CAF Finalist Royal Tour. The CAF Finalist Royal Tour.